Habari.
Sina muda na habari yako, sitaki kuijua wala sitaki kuifahamu. Hivi wewe unanifanya mimi mpumbavu sana eh? Unaniona mimi mjinga sana kuniweka hapa karibu dakika 45 zote na kusubiri wewe juani, si ndio?
Sawa. Gari kama ingekuwa nyumbani, hilo jambo lilikuwa jepesi sana. Gari haikae nyumbani. Gari ipo gereji. Tunaheshimu. Namwambia fundi, naomba bwana mara moja nimfuate mtu wangu na kufuata wewe na tunairudisha gereji. Sasa kama ingekuwa gari ipo nyumbani ni kweli, lakini unajua kama gari ipo gereji, sasa mimi nifanye nini hapo?
Sasa kama ulijua kabisa unachelewa, kwa nini usingeniambia mapema? Ili mradi ningechukua pikipiki ukanikuta nyumbani. Unaniweka mimi hapa jua kali lote nimekaa na kusubiri wewe kwa kitu gani hasa?
Sawa, nataka nikuulize. Wewe matatizo ya gari hujui?
Hizo ni mbwembwe zako tu. Wewe ni mume wangu na kujua vizuri sana. Haukuwa hata gereji, kuna sehemu tu ulikuwepo. Na hiyo tabia yako ya wanawake naijua vizuri.
Yaani unajua mke wangu, kuna wakati nashindwa kushangaa mimi mwenyewe. Kwani ni ndoa zote zipo hivi au ni ya kwangu mimi na wewe tu? Maana kiukweli kabisa ndoa yangu inanichanganya, ndio maana nakuuliza hivi.
Ah, na. Hebu subiri kwanza. Unaingiaje ndani pasipo kunisalimia?
Kwa nini wewe usianze kunisalimia mimi?
Wewe si ndio umenikuta humu ndani?
Wewe si ndio umenifungulia geti?
Ya, mimi nimekufungulia geti, lakini mimi unikuta natakiwa wewe unisalimie mimi.
Mbwembwe, mimi sitaki kujibizana na wewe kwa sababu hujaleta siku moja kunipa nafasi ya kufurahi. Yaani nilijua nimetoka huko utaniambia mke wangu umependeza, lakini unaniletea mimi porojo porojo tu.
Hujapendeza na furaha tutaipatia wapi? Kwa sababu ni mbishi. Mimi nilishakukataza usiende kwenye shughuli na umeenda. Ah, okay, sawa, tuachane na habari. Haya, boda gani umepanda?
Boda wako kibao, nimepanda boda boda mwingine.
Unakumbuka nilikwambiaje? Nilikwambia kuwa wewe ukitaka kufanya mizunguko yako mtafute Kichuya, na Kichuya kumtafuta nini maana yake?
Kwa lile nilokuwa nimeliwaza toka kule lilikuwa sahihi. Sasa ninajutia kwa nini sikulifanya. Nilitaka nilale kule kule kwa ajili ya kuepukana na maswali ya kipuuzi kutoka kwako.
Kwa maneno unayozungumza inadhihirisha tosha kuwa wewe ulikuwa na mambo yako, na ndio maana kumtafuta Kichuya.
Kwa nini unapenda kunikwaza? Kwa nini upendi kuniona nikiwa nimekaa nimetulia? Sikiliza, saizi sina muda wa kuongea naye kwa sababu wewe bado ni mgonjwa. Nitasubiri utakapopona.
Mimi ni mgonjwa. Na nimeacha usingizi wangu, mimi ni mgonjwa. Una bahati wewe, una bahati wewe. Na.
Ah, mambo zenu.
Salama, karibu.
Samahani dada, nakuomba.
Vai, unaitwa.
Mambo. Mbona naangalia kwa dharau?
Nakusikiliza.
Sawa, naitwa Mbwembwe.
Vai.
Naomba muda wako muda mchache sana niweze kuzungumza na wewe. Kuna kitu nataka niongee na wewe.
Kwa leo niko busy. Labda uje kesho.
Sawa, haina shida. Naomba nisaidie basi namba yako, nitakupigia nijue upo wapi.
Namba zangu za simu hapana.
Nitakupataje?
Kwani ulivyokuja unipigia simu? Si ulikuja ukanikuta hapa?
Sawa, sawa.
Unasikia baby? Yaani hapa naweza nikakupa masaa 4, maji ndo yanarudi. Unamwagilia, unaoga kule vizuri tu. Unaona? Alafu magari tuna magari mengi yanapanganaga hapo kama ng'ombe. Vizuri tu. Achana huku. Huku tunataka tumlete Masai. Sawa? Unaona? Yaani hapa ndo nyumbani kwetu. Karibu sana.
Yaani ili jumba lote ili.
Sasa hii nyumba, yani hii ni nyumba ambayo tunaishi watoto.
Mimi na kaka yangu, lakini kuna nyumba ipo Masaki. You know Masaki? Yaani Masaki kwamba hata vitunguu haviuzwi kule. Watu wanatupakazia mimi na ndugu yangu, oh, wale ni majambazi, waongo, wana jicho, wana kijicho cha husuda. Sisi sio majambazi. Sisi baada ya kufa mzee wetu tumerisishwa mali, na mimi ndo nimechaguliwa kusimamia ile mali. Tunamwona kaka yangu ule anahangaika hangaika na unasikiaga na mwanamke mzuri mzuri. Mimi nikichukia, umeamua wewe mke wangu tuwafukuze. Tupa viroba pale getini bila huruma. Nawaambia chagua nyumba yoyote. Sio kwamba namfukuza asipate nyumba, nakwambia chagua nyumba yoyote, utaenda kuishi gorofani au utaenda kuishi nyumba ya Charambe au utaenda kuishi nyumba ya Masaki, yeye mwenyewe anachagua. Hapa tunabaki wenyewe.
Sasa mimi mbona waga tunakutanaga vichochoroni kama una jumba lote hili unashindwa kuniletaga hapa?
Ah, hicho uko sahihi kwa kweli. Unajua wanawake wa Uswahilini, ukienda na gari unaweza ukapata hata 10,000 wanawake. Unaweza ukapata wanawake ambao wako sahihi, wana tamaa tamaa. Lakini mimi niliamua kuigiza maisha hivyo ili nipate mwanamke ambaye ananipenda kweli kama wewe.
Kwa hiyo sasa hivi tutakapokutana na kuja kwenye hili jumba.
Sasa hivi hauangalii TV ya chogo nyumbani, hapa ni flat.
Kuna pati.
Kuna bonge la TV. Sasa hapo tutazunguka, tutaingia ndani kidogo huko. Karibu ndani.
Nakuja kuwa mama mjengo.
Mama mjengo. Utakuwa usuke vitunguu.
Ah, Vai. Samahani kwa kukusumbua. Lakini nimekuita hapa nina maana kubwa sana. Nilikuwa ninaweza nikakuita baa, nilikuwa ninaweza nikakupeleka bichi tukazungumze. Lakini kwa jinsi nilivyo mimi, hizo sehemu kwangu si sehemu salama. Jambo la kwanza. Jambo la pili, uwezo wa kifedha wa kukaa hizo sehemu mimi sina. Kwa hiyo hapa unapopaona ni kwa rafiki yangu, nilimuomba bwana, nina mgeni wangu nataka nizungumze naye. Akaniambia njoo zungumze naye. Kwa hiyo kanipisha, ndo nazungumza na wewe hapa. Kwa hiyo kwa hilo naomba niwie radhi. Vai, nataka nikwambie kitu kimoja asee. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Umeumbwa katika pande nyingi sana za uzuri. Na hata kama watasema duniani watoke wanawake watano wazuri, basi na hakika Vai wewe ni namba moja. Na labda nikwambie kitu kimoja. Mungu aliumba wanadamu wawili, alikuwa na maana kubwa sana. Aliumba Hawa, akamuumba mwanadamu. Unajua nini maana yake?
Nini maana yako?
Upendo ni kitu kizuri sana. Na upendo ni neno dogo sana, lakini ukilitafakari lina maana kubwa sana kuliko unavyodhani. Halo. Ah, samahani. Sawa, nakuja sasa hivi hapa. Ah, sawa, samahani sana ndugu yangu. Ah, sawa bosi. Vai. Samahani kwa kukupotezea muda. Kikweli sijataka nikupoteze muda, lakini ukweli ni kwamba nimepata kibarua. Kuna jamaa amenipigia simu anataka niende nikalime. Kwa hiyo nakuomba nikupe ruksa, muda mwingine tunaweza tukaonana. Samahani sana kwa usumbufu.
Aya.
Aya, nikutakie siku njema.
Karibu. Karibu sana. Unaona? Flat hiyo. Ulikuwa unanichukulia poa poa. Sisi hatuna tabia ya kuangalia TV kwenye banda la video. Unaona? Hiki ni kioo tu. Unaona? Acha utadondosha huku kidogo tumetegeshea. Unaona? Sisi bwana tunamshukuru Mungu bwana, familia yetu bwana.
Leo tutakaa hapa, tutaenjoy, tutaangalia TV, kutakuwa na burudani, kuna vinywaji. Hapo sijakupeleka kwenye friji. Kuna vinywaji hivi, kuna matunda. Yaani kuna saladi, kuna nini? Kuna pilau nimeweka kwenye friji na kachumbari. Kuna maji ya baridi. Yako vizuri tu. Sasa wewe chagua, unakunywa maji ya baridi, unakunywa moto pale ni kubonyeza. Unaona kule? Kule tunaenda tunabonyeza. Tunapata maji ya moto au ya baridi. Ni wewe tu mpenzi wangu. Eh? Sasa twende ukapumzike. Hapa ni reception ndio tunaingia ndani. Eh? Nitaiwasha tu baadaye utaangalia katuni. Eh?
Mai. Sasa si bora tu nioe nije kukaa humu.
Yaani nafikiria kwanza nikikuoa hauwezi ukakaa nyumba ndogo kama hii. Yaani hauwezi kukaa nyumba ndogo kwa sababu hii ni nyumba. Yaani nimekwambia katika nyumba zetu hii ni small house. Yaani kajumba kadogo sana. Hasa mke wangu nikuoe nikudhalilishe kwa kajumba kama haka. Eh?
Hii nyumba kwangu mimi ni kubwa, nakaa kwenye nyumba kama kiberiti. Hii mbona kubwa tu tunakaa. Afu si hakuna familia kubwa Mai.
Hapana, tunatakiwa tufanye ujenzi. Ujenzi ambao wa nyumba ninayotaka mimi, tunaangalia wenzetu wasanii wa Marekani. Unajua nyumba inakuwa na kambuga. Unajua kwa sababu tu hiki kiwanja kilikuwa uswazi uswazi, mzee akasema akisikae bure, akajenga kajumba kadogo kama haka. Lakini nyumba ambayo nataka nikujengee ina mbuga. Yaani hata kama sipo wewe unaweza ukaenda ukacheka na ngedere. Eh? Ngedere, unajua ngedere wenzetu kule wamefundishwa wanafanya hivi. Kwa hiyo unakuwa muda wote wewe unacheka tu una enjoy.
Basi kama hivyo mimi leo siondoki.
Eh?
Siondoki.
Sasa usiondoke vipi hujajipanga?
Sasa nijipangie kipi tena?
Sikufukuzi hapo. Siwezi kukufukuza. Ila nafikiria ukajiandae zaidi.
Nijiandae kwa kipi tena? Mimi mbona niko tayari hapa Mai? Niko lazima nalifua usiku, asubuhi nalivaa.
Sasa sio utaratibu wa nyumba yetu. Utaratibu wa nyumba hii lazima uwe usiwe na pamba moja. Kwanza ni sheria ambayo penginepo hata kaka anaweza kanilaumu. Naleta mwanamke anakuwa anashinda na kijola kimoja, hapana, sio kweli. Mai wewe vumilia, nenda kajipange, njoo na hata na shangazi kaja, lakini ili mradi uwe na nguo nyingi. Lakini nitachambua nguo za kuja nazo hapa.
Mimi nipo hata siondoki. Niondoke nyumba nzuri namna hii Mai, si umesema ni ya kwako. Sasa
Hii ni ya kwetu ya ulisi. Ni tumelisi kabisa, yani hatujakaba hatujapora, ni ya ulisi.
si umesema utanifanya mimi niwe mama mwenye nyumba humu ndani. Sasa kuna shida gani mimi nikibaki?
Sasa pasipo maelewano tunaelewana vipi? Mimi ndo nakupanga sasa, mimi ndo najua hapa mazingira ya nyumbani yako hivi, nipange chumba gani utakuja kukaa, maana yake vyumba vingine tunaweka baiskeli tu, vingine tunalaza pikipiki. Kwa hiyo vile vya pikipiki labda pengine tuteue chumba kimoja.
Siondoki, mimi nishafika. Yaani wewe Mai yangu kuwa tuna furaha. Haina haja ya posa, haina haja ya barua, yani kuwa na furaha mimi, yani hapa mimi na wewe, wewe na mimi. Hakuna
Sasa sikia nikwambie. Unajua hatuwezi kufunga, unajua sisi ni familia ya kitajiri. Siwezi nikafunga ndoa kama ya namna hiyo, unanitia aibu. Hapo sasa sifanye shughuli, tunafunga ndoa. Usitegemee hivi vitakuwepo kwenye ndoa yangu hivi. Shoga zako usiwaalike hivi. Hapana. Unasikia? Kwa hiyo wewe utafunga ndoa ambayo utashangaza mpaka mtani kwenu.
kama unataka basi, naomba nipeleke nyumbani.
Usinune basi.
Nipeleke nyumbani. Yaani sababu haziishi, nipeleke tu nyumbani kwetu. Lakini nyumba kubwa Imai, ningekaa tu.
Si mpaka tufanye ujenzi. Hii hapa nimekwambia reception sio nyumba yetu hii.
Basi sawa.
Unajua maana reception?
Nimekubali sawa Mai, nakusubiria basi.
Hapa ni wapi?
Please.
Reception. Yaani uso wa nyumba yetu. Sawa? Kwa hiyo wewe twende ukajiandae. Siku ni kinani, lakini Mai hakikisha usije na vijola tena. Hiki kijola mwachie bibi, kama una mama mwachie.
Na
Angalia angalia hata suruali, mikato mikato fulani ya nani kidogo. Simu ya mezani hiyo inaita. Unasikia? Unaangalia nguo vizuri. Alafu sasa kama siku hiyo unataka kuja, uniambie upite saluni.
basi nipeleke niwahi kwenda kupa.
Habari.
Sina muda na habari yako, sitaki kuijua wala sitaki kuifahamu. Hivi wewe unanifanya mimi mpumbavu sana eh? Unaniona mimi mjinga sana kuniweka hapa karibu dakika 45 zote na kusubiri wewe juani, si ndio?
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo, zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi